Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza katika muda wa siku nzima. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Unatulinda, unatupa afya njema, unatupa mahitaji yetu ya siku kwa siku. Tunasema asante. Naomba Bwana ukatusamee maovu yetu yote na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwekwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na haya masaa Bwana, tunaomba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la leo ni somo namba 381. Samahani, kuna somo ambalo lilikuwa duplicated safari iliyopita, halikuwa lenyewe. Kwa hiyo hili ni somo namba 381 ambalo hiyo tulilolitoa kipindi cha nyuma ilikuwa somo namba 101. Kwa hiyo twende na hili hapa. Somo la 381 lenye kichwa kinachosema KARAMA ZA ROHO ZITAHUISHWA AU ZITAREJESHWA NA KUWEPO MIONGONI MWA MASALIA WA KWELI HADI MWISHO WA WAKATI. Nasikia hapo jamani, karama za roho zitahuishwa na kuwepo miongoni mwa masalia wa kweli hadi mwisho wa wakati. Watu wanadhani karama sijui ziko na walokole tu. Karama zina masalia wa kweli. Ndio nataka nilete hili somo na ni kuwasaidia wana matengenezo na wasabato ambao hawaamini kwamba kuna kunena kwa lugha, hawaamini kwamba kuna manabii. Nataka nililete kama lilivyo. Fungu la maandiko 1, Warumi 1:5 anasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume. Neema ni Roho Mtakatifu. Unapopokea Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya utume, na utume huwezi kwenda hivi hivi mpaka ujue karama yako, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Warumi 1:5. Wakorinto wa kwanza 14:39 anasema kwamba kwa hiyo ndugu, tamanini kuhutubu au kutabiri au kipawa cha nabii, wala msizuie kunena kwa lugha.
Watu watasema kwamba sasa na wewe msabato utaanzaje tena kunena kwa lugha na kuletea mambo yote kama yalivyo. Yaani usidhani kwamba karama ziliishia na mitume tu, hapana. Kwenye masalia wa kweli zinakuja kurejeshwa. Na ndiyo maana naambia kwamba lazima ujue karama yako ni nini. Utangulizi. Hali inayoendelea Mashariki ya Kati kwa sasa hivi, hususan Irani na Israeli, ni maandalizi ya amri ya Jumapili. Israeli atazidiwa nguvu. Akizidiwa nguvu, Marekani itaingia ndani. Marekani ikiingia ndani itaipiga Irani kwa muda mfupi ili andiko la Danieli 8 litimie. Andiko huwa halitanguki, maana yule mbuzi mwenye pembe kichwani anayempiga kondoo mwenye pembe mbili ni Marekani, na kondoo mwenye pembe mbili ni Umedi na Uajemi. Umedi ilipigwa mwaka 2003 na Marekani. Bado Uajemi ambayo ni tajiri kuliko Umedi, inapopigwa Marekani itafilisika kabisa, pesa yake itadondoka, uchumi utakuwa mbaya. Na hayo ni maandalizi ya amri ya Jumapili. Na nguvu za mbinguni tunaona zinabadilika kila sehemu. Haya machafuko na fujo si Tanzania, si Kenya, eti Tanzania ni kisiwa cha amani. Kila mahali yatakuwepo. Ni hayo yote ni maandalizi ya Sunday Law na kurejea kwa Kristo. Turejee kwenye somo letu. Yoeli 2:28-29 iko katika Matendo 2:17 na 18. Utimilizo unaonekana zaidi. Yaani ikiwa unabii huu wa Yoeli ulitimizwa kwa sehemu katika siku za mitume, tunaishi katika wakati ambao unabii huo utadhihirishwa hata zaidi kwa watu wa Mungu. Atawapa watu wake roho wake kiasi kwamba watakuwa nuru katikati ya giza la kimaadili, na nuru kuu itaakisiwa katika sehemu zote za ulimwengu. Laiti imani yetu ingeongezeka ili Bwana afanye kazi kwa nguvu na watu wake. Manuscript ya 49 ya mwaka 1908, SDA Bible Commentary Volume 4 class 1175 aya ya 2. Tuko pamoja jamani? Anasema karama za Roho, si ndio? Spiritual gifts, karama za Roho zitahuishwa au zitafufuliwa na kuwepo miongoni mwa mabaki ya kweli hadi mwisho wa wakati. Na huwa na challenge watu kwamba karama yako ni nini? Oh, hapa tulisema sijui uinjilisti wa vitabu, watu wote wakarundikana kwa sababu wameona hela. Lazima ujue karama yako na ufanye kazi hiyo. Unapobatizwa kwa jina la Yesu, maana yake unapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu sio kulala usingizi, ni kwa ajili ya kazi. Yaani karama ni kwa ajili ya kwamba neema, unapopewa neema, neema ya Kristo, unapopewa neema au Roho Mtakatifu, maana yake ni kwa ajili ya msamaha. Namba 2, kwa ajili ya utume. Unapopokea huo msamaha, lazima ukawe mtume, ukamtumikie Kristo kulingana na alivyokubariki na kipawa chako. Je, unafikiri ni jambo la akili kuhitimisha kwamba Wakorintho wa kwanza 14:39 chini ilimaanisha kwamba mtu mmoja, yani Ellen G. White, angetamani kutabiri na ni mtu mmoja tu ndiye angepokea karama hiyo? Siku moja nilikuwa na vijana wa Kenya wanasema, wakaita quotation ambayo nilijua kwamba ni ya uongo, eti Ellen G. White ndiyo nabii wa mwisho. Nikamwambia, mna uhakika? Kwa nini Mungu atuelekeze kutamani kutabiri au kutoa unabii na sio kukusudia kwamba zaidi ya mtu mmoja apokee kipawa hicho cha Roho? Tamani kutabiri ni amri ya moja kwa moja ya Mungu kwamba covet to prophesy. Tamani nini? Kutabiri. Maana kutabiri unaanza kutueleza kwamba itakuwa hivi. Kwa mfano, hiki kinachoendelea kati ya nini? Kati ya huko Mashariki ya Kati, Irani inapiga mabomu. Ni hatimaye Marekani agafirike aingie humo ndani ili andiko litimie. Na pindi Marekani ikishampiga nini? Ikishampiga Irani, tayari unabii wa Daniel unakuwa umetimia. Tunaelekea moja kwa moja kwenye Sunday leo, maana uchumi utakuwa mbaya kila sehemu. Kwa hiyo tunatakiwa kutamani kutabiri, kwa sababu unapotabiri unaeleza ya kesho kwamba yatakuwaje.
Wakorinto wa kwanza 14:39 anasema kwamba kwa hiyo ndugu, tamanini kuhutubu au kutabiri kwa lugha ya Kiingereza, wala msizuie kunena kwa lugha. Watu wanadhani kunena kwa lugha ni kwa ajili ya warokole. Hapana, ila sio zile lugha za kubwabwaja. Ellen White alisema kwamba baada ya kifo chake mabadiliko makubwa yangefanywa. Mabadiliko hayo makubwa yametokea kwa namna ya uasi wa kuchukiza kwa njia ya kuondoa mafundisho yaliyo nguzo na kuweka badala yake mafundisho ya uasi yanayofundishwa na Babeli iliyoanguka na kukiuka amri za moja kwa moja za Mungu, kuvunja amri zake kuliko wengine wote, kulingana na Ezekieli sura ya 5 kwamba Mungu aliuchagua Yerusalemu, yani SDA, akauweka kati ya mataifa ili ukapate kuwa nuru, lakini umefanya mabaya kuliko makanisa yote yanayozunguka. Na hivyo ndivyo sababu kwa nini Ellen White anasema kwamba Ezekieli 9 inatimizwa kiuhalisia kuanzia kwenye patakatifu Yerusalemu iliyoasi, nyumba ya Yakobo, kulingana na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa wa 211. Je, lisingekuwa jambo la akili kwa Mungu kuwatia mafuta vijana, wazee na wanawali kama wana matengenezo ya maono ili kurejesha nyayo za awali katika mfumo wa kweli? Hivyo ndivyo hasa Mungu alisema angefanya. Anasema hivi, watu watatoka katika roho na nguvu za Eliya ili kuandaa njia kwa ajili ya ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo. Ni kazi yao kunyosha vitu vilivyopotoka. Vitu vingine lazima vibomolewe, vitu vingine lazima vijengwe. Hazina za zamani lazima ziwekwe upya katika mfumo wa ukweli. Wanapaswa kuhubiri neno la Mungu. Ushuhuda wao haupaswi kufinyangwa na maoni na mawazo ambayo yamehesabiwa kama sahihi, lakini na neno la Mungu aliye hai na adumuye milele. 1888 Materials, ukurasa wa 169 aya kwanza, ukurasa wa 106 na aya ya 3. Katika uhusiano wa mara moja na tukio la siku kuu ya Mungu, Bwana kupitia nabii Yoeli ameahidi udhihirisho maalum wa Roho wake katika Yoeli 2:28. Unabii huu ulipokea utimilifu wa sehemu katika kumwagwa kwa Roho siku ya Pentekoste, lakini utafikia utimilifu wake kamili katika udhihirisho wa neema ya kimungu ambayo itaandamana na kazi ya kufunga Injili. The Great Controversy, herufi za Kiarabu, kurasa wa 9 aya ya 3 kwenye hiyo Great Controversy. Anasema mabaki ya kanisa la Injili watakuwa na karama. Nasikia hapo jamani? Huyo ni mjumbe wa Mungu. Sasa nenda kamponde mawe au amini anachokisema. Mabaki ya kanisa la Injili watakuwa na karama. Vita vitapigwa dhidi yao kwa sababu wanazishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ufunuo 12:17. Katika Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10, ushuhuda wa Yesu unafafanuliwa kuwa ni roho ya unabii. Malaika akasema, mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 9 anarudia jambo hilo hilo katika kiini kama ifuatavyo: mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako manabii. Kutokana na ulinganisho huo, tunaona nguvu ya usemi huu. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii, lakini ushuhuda wa Yesu unajumuisha ndani karama zote za Roho. Hiyo moja. Mnasikia jamani? Karama zote za Roho lazima ziwepo, sio kubabia babia tu kwamba mimi ni mhubiri wakati huna hata karama hiyo, mimi ni mwalimu wakati huna hiyo karama. Anasema hivi Paulo, tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 7.
Anasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo. Nasikia neema ni Roho Mtakatifu, sawa? Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ushuhuda wa Kristo ulithibitishwa katika kanisa la Korinto, na matokeo yalikuwa nini? Walikuja bila karama. Je, sisi hatukubaliwi kuwa waadilifu katika kumaliza kwamba wakati mabaki yatakapothibitishwa kikamilifu katika ushuhuda wa Yesu hawatakosa karama yoyote, wakingojea kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Early Writings ukurasa 143 aya ya 2. Kumwagwa kwa Roho Mtakatifu ambako kungeandamana na kuhubiriwa kwa Injili na wafuasi wa Kristo kulitangazwa na nabii kama kwa maneno haya: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina Roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kwa damu katika kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Yoeli 2 mstari wa 28 hadi wa 31. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 21 na wa 22 aya ya kwanza. Kumbuka muktadha wa Yoeli 2:28 hadi 31 katika kauli hiyo hapo juu unahusisha wakati ambapo maajabu mbinguni na duniani, damu, moto na nguzo za moshi, na wakati jua litakapogeuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu. Mungu, si Ellen White, anasema kwamba wana wenu na binti zenu, maana yake ni wingi, si umoja, na wazee wenu si mtu mmoja, wataota ndoto, na vijana wenu, yani wingi, wataona maono. Mmesikia hapo jamani? Petro katika siku ya Pentekosti alinukuu nabii huu katika maelezo ya tukio la ajabu lililotokea wakati huo. Ndimi zilizogawanyika kama za moto ziliwakalia kila mmoja wa wanafunzi wake, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakasema kwa lugha nyingine. Na wale wenye dhihaka walipowashutumu kwamba wamejazwa mvinyo mpya, Petro akajibu akasema, hawa hawajalewa kama mnavyodhani, kwa maana ni saa 3 tu ya mchana. Lakini hili ndilo lililonenwa na nabii Yoeli. Kisha ananukuu unabii huo kwa kiasi kikubwa kama unavyopatikana katika Yoeli iliyonukuliwa hapo juu. Anaweka tu maneno katika siku za mwisho mahali pa baadaye, akiifanya isomeke na itakuwa katika siku za mwisho. Asema Mungu, nitamimina roho yangu na kadhalika. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 22 aya ya 2. Tuko pamoja jamani? Asema ni dhahiri kwamba ilikuwa ni ile sehemu ya unabii pekee ambayo inahusiana na kumwagwa kwa Roho ambayo ilianza kutimizwa siku hiyo, kwa maana hapakuwa na wazee huko wenye kuota ndoto, wala vijana na wanawali walioona maono na kutabiri, na hakuna maajabu ya damu na moto na nguzo za moshi zikionekana, na jua halikutiwa giza na mwezi hakugeuzwa kuwa damu wakati huo. Na bado kile kilichoshuhudiwa kilikuwa katika utimilizo wa unabii wa Yoeli. Ni dhahiri vile vile kwamba sehemu hii ya unabii kuhusu kumwagwa kwa Roho haikuisha katika udhihirisho huo mmoja, Kwa maana unabii huo unahusu siku zote kuanzia wakati huo hadi kuja kwa siku kuu ya Bwana. Patriarchs and the Prophets, ukurasa wa 22 aya ya 3. Angalizo, wengine wanasema hakutakuwa na manabii zaidi kwa sababu Ellen White hakusema kungekuwako. Nilikutana na vijana wanajidai ni wahubiri, wakasema Ellen G. White ndiyo nabii wetu wa mwisho. Nikaona hawa watu akili zao zilishahama kichwani zikaenda miguuni. Lakini watu kama hao wanapingana kabisa na Ellen White katika aya iliyo hapo juu kutoka kwa Patriarchs and Prophets. Ellen White anazungumza kuhusu Yoeli 2:28 hadi 31 katika muktadha, naye anasema ni dhahiri vile vile kwamba sehemu hii ya unabii kuhusu kumwagwa kwa Roho haikuisha katika udhihirisho huo mmoja. Mnasikia? Haikuisha katika udhihirisho huo mmoja, kwa maana unabii huo unahusu siku zote kuanzia wakati huo, yani siku ya kwanza ya Pentekoste katika muktadha, hadi kuja kwa siku kuu ya Bwana ambayo ndio tunaitarajia hapa sasa hivi mwisho. Hapo ndio mwisho wa nini? Wa angalizo. Lakini siku ya Pentekoste ilikuwa katika utimilizo wa unabii mwingine zaidi ya ule wa Yoeli. Ilitimiza maneno ya Kristo mwenyewe pia. Katika hotuba yake ya mwisho kwa wanafunzi wake kabla ya kusulubishwa kwake, aliwaambia, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, hata Roho wa kweli. Yohana 14:16 na 17. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Mstari wa 26. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 22 aya ya 4. Awatie kwenye kweli yote. Sura ya 16 ya kitabu cha Yohana mstari wa 13. Na baada ya Kristo kufufuka kutoka kwa wafu, aliwaambia wanafunzi wake, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, bali kaeni katika mji wa Yerusalemu hata mvikwe uwezo utokao juu. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 23 aya ya kwanza. Siku ya Pentekoste wanafunzi walivikwa hivyo uwezo utokao juu. Lakini ahadi hii ya Kristo haikuwa isipokuwa tu zaidi ya unabii wa Yoeli ulifungwa kwenye tukio hilo, kwa maana aliwapa ahadi ile ile kwa namna nyingine, kwa kuhakikisha kwamba atakuwa pamoja nao siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo 28:20. Marko anatuambia ni kwa namna gani na jinsi gani Bwana angekuwa pamoja nao. Anasema nao wakatoka wakahubiri kila mahali, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Marko 16 mstari wa 20. Na Petro katika siku ya Pentekoste alishuhudia kuhusu kudumu kwa utendaji huu wa Roho ambao walikuwa wameshuhudia. Wakati Wayahudi walioguswa walipowaambia mitume, tufanye nini? Petro akajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu. Matendo 2:37 hadi 39. Hili kwa hakika huandaa utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, naam, katika udhihirisho wake maalum kwa wakati wote ujao, mradi tu rehema itawaalika watu kukubali upendo wa Kristo unaosamehe. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 23 aya ya 2. Twende kwenye angalizo. Maonesho maalum hurejelea karama zote ikijumuisha karama ya unabii.
Sikia kwamba kuna nabii hapa siku hizi wa Sabato, nasema huyo nabii anajitangaza mwenyewe. Hata hivyo, nani alikwambia nabii alitangazwa hata na mfalme? Nabii hata katika historia ya kanisa la Kiyahudi alikuwa analipuka tu kanisani au hekaluni, Bwana amenionyesha. Na wengi waliokuwa katika dhambi walimtilia shaka, lakini wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu walijua kwamba haya maneno yametoka kwa Mungu. Nabii anaitwa na Mungu mwenyewe, anaambiwa peleka ujumbe. Ukitegemea eti kanisa limtangaze, pole. Kama kanisa limeasi halitatoka limtangaze. Mungu asingetuagiza kutamani kutabiri ikiwa alikusudia zawadi hiyo itolewe kwa mwanamke mmoja tu, yani Ellen G. White. Mwisho wa angalizo. Biblia inasema hivi, tamanini kufanya nini? Kuhutubu. Yani kuhutubu ni to prophesy, kutoa unabii. Anachohitaji watu wawepo na macho makali ya kumuuliza Mungu, tufanyeje? Nini kitatokea? Angalau Mungu ajitokeze kwao na kuwaonyesha, na kisha onyesha, na si ametuonyesha. Anasema msimzimishe roho. Unasikia? Msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Wathesalonike wa kwanza 5:19 hadi 21. Early Writings ukurasa 141 aya ya 2. Kwa maneno mengine ni hivi, mimi kama unakuja kwangu nasema nimeonyeshwa, sikupingi, na waende kwa sheria na ushuhuda wa Bwana. Ikiwa wasemi sawasawa na maneno hayo, bila shaka kwao hapana asubuhi tena. Roho za manabii watii manabii. Kama mtasema sawasawa na Biblia na roho ya unabii Ellen G. White, na kuwekea tiki, nasema niambie mambo mengine ambayo Mungu amekuonyesha, na mimi kwa sababu namtii Mungu nayafuata. Kwa hiyo roho za manabii watii manabii. Usije ukaongea kinyume na Ellen G. White, kinyume na Biblia, takuwekea maswali mengi. Katika waraka huu mtume anatanguliza somo la ujio wa pili wa Bwana. Kisha anaeleza hali ya ulimwengu usioamini wakati huo ambao wanasema amani amani, siku ya Bwana inapokaribia kuwashukia, na uharibifu wa ghafla uwajie kama mwizi usiku. Kisha analisihi kanisa kwa mtazamo wa mambo haya kukesha, kungoja na kuwa na kiasi. Miongoni mwa mawaidha yanayofuata ni maneno tuliyoyanukuu: msimzimishe roho. Nasikia, msimzimishe roho. Roho anatakiwa kufanya kazi na kanisa lake. Mkiingia kwenye dhambi mnamzimisha. Wengine wanaweza kufikiri kwamba aya hizi tatu zimetenganishwa kabisa katika maana. Mnasikia? Wengine wanaweza kufikiri kwamba aya hizi tatu zimetenganishwa kabisa katika maana, lakini zina muunganisho wa asili kwa mpangilio ambao zinasimama. Mtu anayezima roho atabaki kudharau unabii ambao ni tunda halali la Roho. Mmesikia jamani? Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Early Writings ukurasa wa 141 aya 3. Yoeli 2:28. Usemi jaribuni mambo yote au zijaribuni roho umewekewa mipaka kwa mada ya mazungumzo, unabii, na tunapaswa kuzijaribu roho kwa vipimo ambavyo Mungu ametupa katika neno lake. Udanganyifu wa kiroho na unabii wa uongo umeenea sana wakati huu, na bila shaka maandishi haya yana matumizi maalum hapa. Lakini zingatia, mtume hasemi kataa mambo yote, bali jaribuni mambo yote, shika sana lililo jema. Early Writings ukurasa wa 142 aya ya kwanza. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na waume na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, Kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni, unasikia, na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi wa 32. Early Writings ukurasa 142 aya ya 2. Unabii huu wa Yoeli unazungumza juu ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Hawakutimizwa wote mwanzoni mwa kipindi cha Injili. Yaani wakati ule mitume wanaanza, anasema hawakutimizwa wote. Hizo zilikuwa ni mvua za vuli. Mvua za masika zinapokuja lazima nguvu izidi zaidi. Hili ni dhahiri kutokana na maajabu yaliyo mbinguni na duniani yaliyoletwa katika andiko hili, ambayo yangekuwa utangulizi wa siku ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya au ya kutisha. Ingawa tumekuwa na dalili, siku ya kuogofya au ya kutisha bado iko katika siku zijazo. Kipindi kizima cha Injili kinaweza kuitwa siku za mwisho, lakini kusema kwamba siku za mwisho zote ni miaka 1800 huko nyuma ni upuuzi. Na nisikilizeni hapa, nishaleta hili somo kwamba siku za mwisho zinaanza miaka 1798. Lakini siku za mwisho hicho ni kile kivuli, lazima kije na kitu halisi. Kitu halisi jamani, inakuja kuanzia mwaka 1996 ambapo nguvu zaidi ya kutoa ujumbe wa kilio kikuu ilianza. Anasema kwamba kwa maana katika mlima Sayuni, Anasema zinafikia siku ya Bwana na ukombozi wa mabaki ya watu wa Mungu. Mabaki maana yake ni masalio. Kwa maana katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu kutakuwako wokovu kama Bwana alivyosema, na katika mabaki ambao Bwana atawaita. Early Writings ukurasa 142 aya 3. Mabaki haya yaliyopo katikati ya ishara na maajabu yanayoleta siku kuu na ya kuogofya ya Bwana, bila shaka ni mabaki ya uzao wa mwanamke anayetajwa katika Ufunuo 12 mstari wa 17. Kama una King James nenda kasome vizuri hapo. Asema the remnant of the remnants, masalio wa masalio. Yani hawa watu ni mabaki. Asema yani hiki ni kizazi cha mwisho cha kanisa duniani, ambapo anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake. Nasikia wazao wake hao ni SDA. Tena unaongezea sehemu nyingine waliosalia, maana yake wazao wake wengine wamesha salimu amri, sasa wanatafuta waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Writings ukurasa wa 143 aya ya kwanza. Tunafahamu vyema kwamba watafutaji wengi waaminifu wa ukweli na utakatifu wa Biblia wana chuki bila sababu dhidi ya maono. Kisha waambia Sabato kwamba nimeonyeshwa, wanaweza wakakuua. Nabii wetu Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho. Nakuletea ukweli huu, kama unajiandaa kwenda mbinguni utanielewa. Sababu mbili kuu zimezuia chuki, sababu mbili kuu zimezua chuki hii bila sababu. Nasikia? Nakuletea sababu mbili ambazo zimezua chuki bila sababu. Kwanza, ushupavu, fanaticism, unaoambatana na maono na mazoezi ya uongo umekuwepo zaidi au kidogo karibu kila mahali, eh? Kianza na Azusa Street kule New York mwaka 1903 baada ya SDA kuasi yale watu wa miujiza na kunena kwa lugha wakatoka, lakini hiyo ilikuwa ni counterfeit reformation, eh? Yaani huo ulikuwa ni uamsho bandia, na ndio umeenea kwenye makanisa ya kilokole karibu yote, kama ngurumo ya upako sijui nanena kwa lugha na shakara, yani wanaigiza igiza, asema hiyo ni fanaticism.
Hii imesababisha wengi wa wanyofu kutilia shaka jambo lolote la aina hiyo, yaani kunena kwa lugha, kwa sababu ya hao watu walianza vibaya na hizo Azusa Street mwaka 1903 counterfeit reformation. Tayari watu wamekuwa yani wana ile nini prejudice, chuki bila sababu, kwamba hakuna kitu kama hicho, lakini nawaambia kipo. Sema matapeli waliingilia kati. Kawaida shetani akishaona kwamba uamsho unaenda kufanyika, huwa anatuma wajumbe wake wa uongo mapema, na ndicho alichokifanya. Pili, anasema hii imesababisha wengi wa wanyofu kutilia shaka jambo lolote la aina hiyo. Pili, maonesho ya viini macho. Mnasikia maonesho ya viini macho. Nimeshaenda kwenye makanisa ya Jumapili na wengine nimeenda kwenye sehemu za maombi, mkaona jinsi wanavyofanya hivi pa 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 shakra, yani hayo marugaruga ya kunena ya kuigiza, hiyo tunaita nini? Viini macho, mesmerism, na kupiga kelele kwa ajabu kwa asili ambazo kimuuliza hasa unaongea kitu gani hawezi kukwambia, vilivyopangiliwa kikamilifu ili kudanganya. Yani haya makanisa ya kirokole, sijui ngurumo ya upako, sijui ukienda kule kwa Mamposa, yani unakuta watu wanaigiza igiza hivi. Ukiangalia hapa kweli Roho Mtakatifu ameshuka? Hapana, ni roho wa shetani ndiyo yuko juu yao. Maana hizo lugha za roho wa kweli sio za kupangilia wala za kuigiza. Anasema kwamba kupiga kelele kwa ajabu. Kama umeshafika sehemu za Mungu unaweza kusema pa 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 pa, shuka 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 shuka. Haya yote ni maigizo, kwa hiyo imesababisha chuki hata kwa wateule. Wanaona hayo mambo ni ya ulokole ulokole tu, ni mambo ya kipumbafu pumbafu tu na watu wasiojua, lakini kuna ukweli. Sema shetani ametanguliza hizi counterfeit reformation ili ile genuine reformation watu wasiipokee. Asema hivyo vitu vilivyo vimepangiliwa kikamilifu ili kudanganya na kuunda kutoamini kuhusiana na karama na utendakazi wa Roho wa Mungu. Hiyo inapatikana katika A Sketch of the Christian Experience and the Views of Ellen G. White, kurasa wa pili aya ya kwanza ya mwaka 1851. Mnasikia hapo jamani? Hawa warokole, hizo ni counterfeit reformation. Sio kwamba hakuna kunena kwa lugha. Hata mimi ukiniambia kunena kwa lugha leo, nitazinenaje wakati Mungu hajaja? Roho Mtakatifu akisha kuja ni automatic tu, na ni lugha ambazo sio za kubwabwaja, ni lugha ambazo wengine watanielewa. Mjumbe wa Mungu anaenda kusema kwamba lakini Mungu hawezi kubadilika. Kazi yake kupitia Musa mbele ya Farao, mnasikia, kazi yake kupitia Musa mbele ya Farao ilikuwa kamilifu, ijapokuwa Yane na Yambre, si ndio? Yane na Yambre waliruhusiwa kufanya miujiza kwa uwezo wa Shetani, ambayo ni sawa na miujiza iliyofanywa na Musa. Wale wabandia pia walionekana katika siku za mitume, ingawa karama za Roho zilidhihirishwa kwa wafuasi wa Kristo, na sio kusudi la Mungu kuacha watu wake katika zama hizi za udanganyifu usio na mipaka bila karama na maonesho ya Roho wake. A Sketch of the Christian Experience and the Views of Ellen G. White, kurasa wa pili aya ya pili ya mwaka 1851. Mmesikia jamani? Hizi counterfeit reformation, zi kunena kwa lugha na miujiza ya kishetani, hiyo imekuja kwenye makanisa ya kirokole, lakini si kwamba karama hazipo. Karama zitakuwepo. Lazima watu wawe wanatunza amri za Mungu na ni waaminifu, hawatendi dhambi. Mungu ataleta uamsho ambao ameupangilia. Kwa hiyo tusije tukatuza kwamba hakuna karama. Nadhani mtanielewa tu. Nitakapomaliza hili somo kesho mtanielewa. Karama za kiroho. Anasema kwamba karama ya unabii ilidhihirishwa katika kanisa wakati wa kipindi cha Kiyahudi. Mnasikia jamani, tuanze historia. Ikiwa ilitoweka kwa karne chache kwa sababu ya hali potovu ya kanisa kuelekea mwisho wa kipindi hicho, ingeonekana tena kwenye kufungwa kwake ili kumkaribisha Masihi. Zakaria baba yake Yohana Mbatizaji alijazwa na Roho Mtakatifu na kutabiri. Simeoni, mtu mwadilifu na mcha Mungu ambaye akitazamia faraja ya Israeli, alikuja kwa njia ya Roho kuingia hekaluni na kutabiri juu ya Yesu kuwa nuru ya kuangazia mataifa na utukufu wa Israeli. Na nabii wa kike Ana alinena habari zake kwa watu wote waliokuwa wanatazamia ukombozi katika Yerusalemu.
Na hapakuwa na nabii mkuu kuliko Yohana ambaye alichaguliwa na Mungu. Nasikia jamani, kutambulisha kwa Israeli mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Spiritual Gifts Volume 1 kurasa wa 5 aya ya kwanza. Enzi ya Kikristo ilianza kwa kumwagwa kwa Roho, na aina nyingi za karama za kiroho zilidhihirishwa kati ya waaminio, yaani mwalimu, nabii, zote hizo zilidhihirishwa. Masaidiano, sijui nani, zile karama zote zilidhihirishwa, na hizi zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba Paulo angeweza kusema kwa kanisa la Korinto, kila mtu hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana, kwa kila mtu katika kanisa, si kwa kila mtu ulimwenguni. Zinatolewa wapi? Kwenye kanisa, si ulimwenguni, kama wengi walivyoitumia. Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 5 aya ya 2. Huyu ni mjumbe wa Mungu Ellen G. White anasema, tangu ule ukengeufu, mnasikia, tangu ule ukengeufu, falling out, wakati mwana wa nini, chukizo la uharibifu liliposimama, uovu ukaongezeka, mwanadamu akajiinua, hizo karama zilikimbia. Karama hizi zinaletwa na Roho. Roho wa Mungu akishafukuzwa, nani anakuambia karama zitaonekana? Tangu ule ukengeufu mkuu, karama hizi zimedhihirika mara chache, na pengine hii ndiyo sababu wanaojiita Wakristo kwa ujumla kuamini kwamba walikuwa na mipaka, mnasikia, walikuwa na mipaka kwa kipindi cha kanisa la awali, kwamba hizo zilitokea kipindi cha mitume hazitatokea tena. Hapana, hata zama za giza wale waliokuwa tayari karibu na Mungu walipewa hizi karama na walifanya kazi. Lakini je, si kwa sababu ya makosa na kutoamini kwa kanisa kwamba karama zimekoma? Na watu wa Mungu watakapofikia imani, mnasikia, watakapofikia imani na matendo ya awali kama watakavyofanya kwa tangazo la amri za Mungu na imani ya Yesu, je, mvua za masika hazitakuza karama tena? Ndiyo swali. Wakiacha maisha ya dhambi, wakaacha kila aina ya utapeli, wakasafisha kambi, wakasema Mungu tupatie mvua za masika, je, hizi karama hazitakuja? Ndiyo swali ambayo nahoji asubuhi jioni hii. Asema kutafakari kutoka kwenye mlinganisho, tunapaswa kutarajia. Yaani lazima tutarajie. Licha ya ukengeufu wa enzi ya Kiyahudi, ilifunguliwa na kufungwa kwa muonesho maalum ya Roho ya Mungu. Na si jambo la busara kudhani kwamba zama za Kikristo ambazo nuru yake ikilinganishwa na kipindi cha kwanza ni kama nuru ya jua kwa miale dhaifu ya mwezi, ianze kwa utukufu na kukaribia giza. Na kwa kuwa kazi ya pekee ya Roho ilihitajika kuwatayarisha watu kwa ajili ya ujio wa kwanza wa Kristo, si zaidi sana kwa ujio wa pili, hasa kwa kuwa siku za mwisho zilipaswa kuwa za hatari kupita kielelezo chochote. Na manabii wa uongo walipaswa kuwa na uwezo wa kuonesha ishara kubwa na maajabu, ili kwamba kama ingewezekana wawadanganya walio wateule, lakini kwa maandiko ya kweli. Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 5 aya ya 3. Yani hapa, yani moral declension, kuzama katika giza kunapokuwa kumeongezeka, imetokea counterfeit reformation, uamsho wa kishetani wa kunenanena kwa lugha ambazo hazieleweki. Katika hali kama hii, watatokea watu waliojazwa na Roho wa Mungu watakaonena lugha ambazo zitawashangaza hao wanaosema shakra pakra, hakuna kabisa kitu, watanena vitu vinavyoeleweka, na watu watakapoona udhihirisho huo, ndio hapo utaona kwa siku moja wanaongoka 3,000. Tunatakiwa kuomba sana ili tufikie hali hiyo, na kigezo kikubwa namba 1 ni kuacha dhambi, kujitakasa kwa Bwana na kuomba kabisa ili mioyo yetu ipatane. Asema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo.
Hiyo ukiita wachungaji wa Sabato kuja kuombea pepo, wanaanza kutafuta jinsi ya kutoroka. Maana dhambi wamezingwa na dhambi. Huwezi kwenda kuombea kutoa pepo wakati wewe mwenyewe ni pepo, hujaacha dhambi. Asema watasema kwa lugha mpya. Utasemaje kwa lugha wakati unashindwa unaogelea kwenye dhambi? Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 18. Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 6 aya ya kwanza. Tafsiri ya Campbell inasema nguvu hizi za kimuujiza zitaandamana na waamini. Karama hazikufungwa kwa mitume tu, bali zilienea kwa waumini. Nani atakuwa nazo? Mnasikia, nani atakuwa nazo? Wale wanaoamini. Muda gani? Hakuna kizuizi. Ahadi inaonekana kwenda sambamba na agizo kuu la kuhubiri Injili na kufikia mwamini wa mwisho. Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 6, Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 6 aya ya 2. Asema lakini inapingwa kwamba msaada ulioahidiwa ulikuwa kwa mitume tu. Nasikia watu wanapinga hii ilikuwa ni mitume tu, haya mambo ya. Naomba unisikilize kwa makini, maana hili ni somo ambalo Wasabato wamelikwepa, wana matengenezo wote wamelikwepa. Kwa nini wanalikwepa? Kwa sababu hawajafikia hatua kwamba tunatakiwa kuacha dhambi. Last generation theology maana yake we have to live perfect life, lazima tuishi maisha matakatifu tukiwa wapi? Hapa duniani. Vinginevyo hizi hazitatimia na kazi ya injili haitakwisha. Anasema na kwa wale walioamini kwa njia ya mahubiri yao kwamba walitimiza agizo kuanzisha injili na kwamba karama zilikoma kwa kizazi hicho. Hayo ndiyo mawazo unasikia, karama zilikoma kwa kizazi hicho. Hasha. Hebu tuone kama agizo kuu liliisha na kizazi hicho. Mathayo 28:19 na 20. Sasa basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina langu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 7 aya ya kwanza. Tuko pamoja jamani? Kwamba kuhubiriwa kwa injili chini ya agizo hili hakukuishia kwa kanisa la kwanza. Ni dhahiri kutokana na ahadi, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maanake Roho wa Mungu angeendelea kuwepo. Kama tunatenda dhambi anatukimbia, na ndiyo maana hakuna hizo ishara. Kusudi la kuleta hili somo ni kwamba dhambi ikome, isipokoma hakuna hicho kitakachotokea kudhihirishwa kwa nguvu. Hasemi mimi nipo pamoja nanyi mitume, mnasikia, kila mahali hata miisho ya dunia, lakini ni daima hadi mwisho wa dunia au enzi zote. Haitasaidia kusema kwamba zama za Kiyahudi zimemaanishwa, kwa maana hiyo ilikuwa tayari imeishia msalabani. Ninahitimisha kwamba mahubiri na imani ya Injili ya zamani itaandamana kwa msaada huo huo wa kiroho. Agizo la mitume lilikuwa la enzi ya Kikristo, Christian dispensation, na lilikumbatia yote. Kwa hiyo karama zilipotea tu kwa ukengeufu, Unajua ukengeufu, falling away, Tatu Mtakatifu ulipoletwa wakaanza na kusujudia Jumapili, tayari zile karama zikaondoka, maana Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali penye dhambi, na zitahuishwa kwa uamsho wa imani na matendo ya awali. Revival of primitive godliness itakaporudiwa, hizo karama lazima zitokee. Spiritual Gifts Volume 1 kurasa wa 7 aya ya 2. Katika Wakorinto wa kwanza 12:28 tunafahamisha kwamba Mungu amepanga au ameweka au kuthibitisha karama fulani za kiroho katika kanisa. Kwa kukosekana kwa uthibitisho wowote wa kimaandiko kwamba ameziondoa au kuzikomesha, lazima tufikiri kuwa zilikusudiwa kubaki. Hizi karama zilikusudiwa kwamba zikisha kuwepo, na ndio maana fungu limesema kwamba alitupatia neema yake. Neema ni kwa ajili ya nini? Ya msamaha. Sio msamaha tu, na utume. Ukisha samehewa lazima utumike.
Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 7 aya ya 3. Angalizo, na si ajabu kwamba karama hiyo hiyo ambayo Mungu husema hujenga zaidi, karama ambayo inajenga zaidi, yani karama ya nabii, haipaswi kutimizwa kama vile Yoeli 2:28 na 29 ilivyosema itatimizwa, si kwa mtu mmoja tu bali kwa wengi. Mwisho wa angalizo. Sasa karama inayojenga anasema ni karama ya nini? Ya unabii, kama ya Ellen G. White. Je, haitatimizwa tena? Itatimizwa. Yaani mpaka tuje tujue siku na saa ya kuja kwa Kristo, lazima tuwe tumeacha dhambi na tumekubali Mungu atutumie apendavyo. Uko wapi uthibitisho kwamba zilifutwa? Kuna mtu mmoja akaja akaniambia kwamba Pastor Tula, wakati wa mwaka 94, 1994, wachungaji wengi huko Rwanda waliua watu wengi makanisani. Kwa hiyo ukituambia wewe ni mchungaji, hiyo karama ya uchungaji ilisha ondoka. Nikamwambia nionyeshe katika Biblia na roho ya unabii. Akabaki kuniangalia tu na macho. Mambo ya misisimuko hayatakiwi, lazima uende na imeandikwa. Asema katika sura ile ile ambapo sabato ya Kiyahudi inakoma na sabato ya Kikristo ikianzishwa, sura ya matendo ya siri ya uasi na mtu wa dhambi. Lakini mwenye kupinga anadai uthibitisho wa Biblia kwamba karama hizo zilipaswa kukoma kuwamo katika kifungu kifuatacho. Upendo, mnasikia? Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafahamu unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, na nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya ufumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa tunafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 8 hadi wa 13. Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 8 aya ya kwanza. Naam, andiko hili linatabiri kukoma kwa karama za kiroho, pia za imani na matumaini. Lakini zingekoma lini? Bado tunatazamia kwa shauku wakati ambapo Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 8 aya ya 2, yani tumaini litabadilika kuwa matunda ya furaha, imani hadi kuona na maombi ya kusifu. Nasikia jamani? Walokole wanasema wanasifu, hiyo ni counterfeit, inatakiwa ije ile yenyewe. Ukiona wanasema wanasifu, hiyo ni counterfeit. Asema yatakoma wakati kile kilicho kamili kitakapokuja, yani wakati hatutaona tena kupitia kioo kwa giza, bali uso kwa uso. Siku kamilifu, wakati wenye haki wanafanya kuwa wakamilifu, sinless. Sayuni, bahari ya kioo, yani Mungu akiwaangalia hivi haoni dhambi kwa mtu yeyote, na kuona kama wanavyoonekana. Bado iko katika siku zijazo, lakini mimi nadhani siku zetu. Ni kweli kwamba mtu wa dhambi alipofika utu uzima, mtu wa dhambi alipofika utu yani during dark ages, wakati wa zama za giza, alikuwa ameweka mbali mambo ya kitoto. Alikuwa ameweka mbali mambo ya kitoto kama vile unabii, lugha na maarifa, na pia imani na tumaini na upendo wa Wakristo wa awali. Lakini hakuna kitu katika kifungu kinachoonyesha kwamba Mungu alikusudia kuondoa karama alizokuwa ameweka ndani ya kanisa mpaka utimilifu wa imani na tumaini lake, yaani mpaka utukufu upitao wote wa hali ya kutokufa utakapofunika maonesho angavu zaidi ya nguvu na maarifa ya kiroho ambayo hajawahi kudhihirishwa katika hali hii ya kufa. Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 8 aya ya 3 na volume 9 ukurasa wa na ukurasa wa 9 aya ya kwanza. Upinzani unaotegemea Timotheo wa pili 3:16 na hapa hapa sana sana ni wa Sabato, ambao wengine wametoa kwa uzito, unastahili maelezo ya muda mfupi tu, na ndio nakuja hapo. Ikiwa Paulo katika kusema kwamba maandiko yaliweza kumfanya mtu wa Mungu kuwa mkamilifu, akiwa amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema, alimaanisha kwamba hakuna kitu kingine chochote kitakachoandikwa kwa uvuvio. Kwa nini yeye wakati huo alikuwa akiongeza kwenye maandiko hayo? Angalau kwa nini hakudondosha kalamu mara, mara tu sentensi hiyo ilipoandikwa? Na kwa nini Yohana miaka 30 baadaye aliandika kitabu cha Ufunuo? Kitabu hiki kina andiko lingine ambalo limenukuliwa kuthibitisha kukomeshwa kwa karama za kiroho. Spiritual Gifts Volume 9 ukurasa wa 2. Namshukuru kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Ufunuo 22 mstari wa 18 na wa 19. Spiritual Gifts Volume 9 ukurasa wa 3. Kutokana na andiko hili inadaiwa kwamba Mungu ambaye katika nyaraka za kale na kwa njia nyingi alisema zamani na baba zetu kwa njia ya manabii na katika mwanzo wa siku ya Injili kwa njia ya Yesu na mitume wake, ameahidi kwa dhati kwamba hatawasiliana tena na mwanadamu kwa njia hiyo. Kwa hivyo unabii wote baada ya tarehe hii lazima uwe wa uongo. Hii wanasema inafunga kanuni ya msukumo. Ikiwa ndivyo, kwa nini Yohana aliandika Injili yake baada ya kurudi kutoka Patmo hadi Efeso? Je, kwa kufanya hivyo aliongezea maneno ya unabii wa kitabu hicho kilichoandikwa katika kisiwa cha Patmo? Ni dhahiri kutokana na kifungu hicho kwamba onyo dhidi ya kuongeza au kupunguza kutoka hairejelei Biblia jinsi tulivyo na juzuu lililowekwa pamoja, lakini kwa kitabu tofauti cha Ufunuo kama kilivyotoka kwa mkono wa mtume. Leo hii kwa Wasabato ukisema Ellen G. White, naye alikuwa ni nabii na vitabu vyake havijawekwa kwenye Biblia, kitu kwamba ni nabii. Kwa nini? Amenena sawasawa na Biblia yote, kwa hiyo tunamkubali. Leo hii akatokea mwingine wa Sabato atang'aka, Ellen G. White nabii wetu wa mwisho. Hata kama anawaambia dhambi zenu ni hizi, msipobadilika hamna kuingia mbinguni, bado atamponda mawe. Asema lakini hakuna mwanadamu aliye na haki ya kuongeza au kupunguza kutoka kwenye kitabu kingine chochote kilichoandikwa kwa uvuvio wa Mungu. Hata vitabu vya roho ya unabii ukishaongeza, ukishakataa au kapunguza, anasema tayari una hatia, maana vimeandikwa kwa uvuvio wa Mungu. Anaposema msiliongeze neno lake, maana yake lile lilovuviwa tusiliongeze. Nabii hana haki ya kubadilisha neno la Mungu, lakini maono ya Yohana yanathibitisha yale ya Danieli na kutoa nuru ya ziada juu ya masomo yaliyoletwa hapo. Inahitimisha basi kwamba Bwana hakujifunga kunyamaza, lakini bado yuko huru kusema. Mnasikia jamani? Eti Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho, hata kuwepo nabii mwingine. Uongo. Kuna watu siku hizi za mwisho watanena na tutawaamini kwa sababu wananena sawasawa na Biblia na roho ya unabii, ili andiko la Yoeli 2:28 hadi 32 litimie. Daima iwe lugha ya moyo wangu nena. Mnasikia? Daima iwe lugha ya moyo wangu nena Bwana. Mnasikia? Ambaye kwa yeye umtakaye, si ndio? Nena Bwana ambaye kwa yeye umtakaye, hata kati yangu au Mwafrika. Mtumishi wako anasikia na mimi nitamsikiliza. Spiritual Gifts Volume 9 ukurasa wa 4. Hivyo jaribio la kuthibitisha kutoka katika maandiko kufutwa kwa karama za kiroho linathibitisha kushindwa kabisa. Na kwa kuwa milango ya kuzimu haijalishinda kanisa, lakini Mungu angali ana watu duniani. Tunaweza kuangalia kwa maendeleo ya karama kuhusiana na ujumbe wa malaika wa 3, yani ujumbe ambao utalirudisha kanisa kwenye uwanja wa kitume na kuwafanya kweli kuwa nuru, yani si giza ya ulimwengu. Spiritual Gifts Volume 9 kurasa wa 4. Tena tunaonywa kwamba kutakuwa na manabii wa uongo katika siku za mwisho, na Biblia inatoa jaribio la kupima mafundisho yao. Mtu akwambia mi nabii, mi ni mtume, mi sijui ni kuhani, lakini anaenda kinyume na Biblia na roho ya unabii, anavunja amri za Mungu. Tumwamini kwamba naye ni nabii? Hapana. Anasema ili tuweze kutofautisha kati ya wana wa kweli na wa uongo, jaribio kuu ni sheria ya Mungu ambayo inatumika kwa unabii na kwa tabia ya maadili ya manabii. Iwapo kusingekuwa na unabii wa kweli katika siku za mwisho, ni rahisi kiasi gani kusema ukweli na hivyo kuondoa nafasi zote za udanganyifu kuliko kutoa jaribio la kuzijaribu kana kwamba kungekuwa na wa kweli na wa uongo. Katika Isaya sura ya 8 mstari wa 19 na 20 ni unabii wa roho zilizojulikana za wakati huu, na sheria inatolewa kama jaribio, na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi, yani hamna nuru ndani yao. King James. Kwa nini useme ikiwa hawasemi, kama hakungekuwa na udhihirisho wa kweli wa kiroho au kutoa unabii kwa wakati mmoja? Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo, na anasema mtawatambua kwa matunda yao, sio maneno yao, sio magari yao, sio digrii zao, matunda yao. Ndio nasema huyo hapo ni hatari. Mathayo 7:15. Hii ni sehemu ya mahubiri ya mlimani, na wote wanaweza kuona kwamba hotuba hii ina matumizi ya jumla kwa kanisa katika enzi yote ya Injili. Manabii wa uongo watajulikana kwa matunda yao, kwa maneno mengine, kwa tabia zao za kimaadili. Kigezo pekee cha kuamua kama matunda yao ni mazuri au mabaya ni sheria ya Mungu. Kwa hiyo tunaletwa kwenye sheria na kwenye ushuhuda. Manabii wa kweli hawatazungumza tu kulingana na neno hili, lakini lazima waishi kulingana nalo. Mtu anayesema na kuishi hivyo sithubutu kumhukumu. Mmenisikia jamani? Spiritual Gifts Volume 10 kurasa wa Spiritual Gifts Volume 1 kurasa wa 10 aya ya 2. Angalizo, wengine kwa ujinga wanahitimisha kwamba kwa sababu Biblia na Ellen White walisema kutakuwa na manabii wa uongo wakati wa mwisho, basi manabii wote watakuwa wa uongo. Kama ndivyo, mbona Ellen G. White tumemwamini? Hili ni hitimisho la kipumbavu sana na lisilo na mantiki ukizingatia Yoeli 2:28 na 29. Pia wakati wa mwisho ulianza lini? Mwaka wa 1798. Ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini mara ya mwisho ya kufunga ni 1996. Nilishaleta hilo somo. Kwa hiyo ikiwa watu kama hao wangekuwa wenye msimamo thabiti, wangehitaji kukata kauli kwamba Ellen White alikuwa nabii wa uongo vile vile kwa mawazo yao ya kipumbavu. Mwisho wa angalizo. Hii ni sehemu ya kwanza, tutaendelea tena kesho kumalizia hili somo juu ya uamsho wa karama katika masalio wa kweli. Masalio wa kweli SBS hapana, masalio wa kweli, wale waliojitenga wanaomtafuta Mungu kwa bidii. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. Nadhani hata ujumbe kwa Wasabato ni ujumbe mpya kabisa, ukisema kwamba karama zitakuwepo hata za kunena kwa lugha, wanachanganyikiwa, lakini ndivyo ilivyo na inaenda kudhihirika. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Tunapokuletea kwamba na karama lazima zihuishwe, unasema he, ina maana nao watanena kwa lugha.
Sasa hivi ukiniambia kunena sijui nitaanzaje, lakini saa ikifika kama nimekaa kwenye mstari nitanena na nitahubiri, utashangaa wanaanguka watu 3,000 kwa siku. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na sehemu na mipango, kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu, na hata huu ni ujumbe wa malaika watatu, lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Shilingi 8,000. Kinaelezea juu ya kafara ya mbinguni na uungu. Iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Shilingi 6,000. Giza na nuru haviwezi kwenda pamoja. Lazima wale wa kweli wanyooke peke yao. Wale wanaokumbatia dhambi achana nao. Kama mwafanyie kazi wasikii, usiseme kwamba tukiwakumbatia ndio tutakuwa na wengi. Hapana, ni kuachana nao. Ndio maana lazima kutengana. 6,000. Juu ya mwamba huu, kufungua kwa siri ya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lililojengwa juu ya nini? Mwamba. Nini maana ya kujenga mwambani? Ni kwenye hayo makanisa mahekalu makubwa au ni ukweli? Shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Omega ni nini? Imetimiaje kwa Waadventista wa Sabato? Omega ni ibada ya jua, Mungu wa Jumapili, Utatu Mtakatifu. Hapa shilingi 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 hadi leo. Kanisa la SDA limelima mbuga namna gani? Jisomee ushahidi huo mwenyewe. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, shilingi 12,000 kwa ajili ya uinjilisti. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa. Kuna kingine kinatoka hivi karibuni cha Mbingu Zilishuka Chini. Volume ya kwanza ina kurasa 500. Ni juu ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnational sacrifice peke yake. Huko mbinguni nini kilijiri mpaka akashuka hapa katika hali ya mwanadamu. Sehemu ya pili nayo ni kurasa 500, ni Godhead, uungu. Una nafsi ngapi? Moja, mbili au tatu? Wengine wanasema kuna nafsi moja, wengine wanasema kuna nafsi mbili. Wanasahau kwamba kafara ya Kristo ilizaa nafsi ya tatu ya uungu, yani ubinadamu wa Kristo, na huo uliasilishwa katika uungu na Mungu.
Asema vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Hizi video utaziangalia, lakini hazina mashiko makubwa. Maneno mawili utayasikiliza hayana mashiko makubwa. Soma mwenyewe. Kuna uhusiano kati ya retention capacity na kusoma. Ukisoma mwenyewe ndio utaweza kusimama hata kwenye mabaraza na kueleza kwa nini unaamini hivyo unavyoamini. Asema pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ni hizo zinazopita kwenye skrini, dola pamoja na shilingi. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inayopita kwenye skrini. Karibuni tena kesho tumalizie sehemu ya pili juu ya karama za Roho, kwamba lazima ziandamane na masalio wa kweli. Tupige magoti tuombe. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba Bwana ukazidi kututakasa na kutuvuta zaidi katika pendo letu. Utujulishe karama ambazo umezipandikiza katika maisha yetu ili tukazitumie kwa ajili ya utume. Tunajua kwamba umetuita na umetusamehe na kututakasa na kutuzaa mara ya pili, lakini utuonyeshe utume wetu ili tutumie karama hizo ulizotupatia. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.